Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online TV, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha na kutujalia afya na kutufanya kuwa hai katika ardhi hii na katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Jambo kubwa na la msingi kwako wewe mwanadamu pamoja na mimi ni kuhakikisha kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa ya uhai ambayo ameweza kutujalia. Lakini kabla sijaendelea na kipindi changu hiki muhimu sana, kwanza nitamtakia maghfira na msamaha kwa kumwombea dua mzazi wangu ambaye hivi karibuni alifariki, Muhammad Bakari Msopa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Muhammad Bakari Msopa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Muhammad Bakari Msopa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake na alifanye kuwa na nuru kaburi lake na amjalie katika makazi yake hayo ya kaburini yawe ni yenye kheri, aondoshe shari zote. Allahumma amin. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza machache na ya msingi, hivi karibuni darasa zetu zitakuwa ni darasa za kuzungumzia zaidi masuala ya tiba za vyakula, kujitibu wewe mwenyewe katika mfumo wa baadhi ya vyakula, aidha matunda, aidha katika jamii ya mimea. Tunapozungumzia matunda tunazungumzia majani, lakini pia tunaweza tukazungumzia mizizi na tunaweza tukazungumzia na baadhi ya dawa ambazo zinapatikana katika matunda au katika mimea. Wale ambao mko nje ya nchi, unaweza ukaendelea kusubscribe YouTube yangu, Facebook Sheikh Sharif Majini, YouTube Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Tahadhari sana na mitandao ya kijamii. Wapo watu ambao wanatumia namba zao kwa kuweka picha zangu. Wanatumia namba zao za WhatsApp alafu wanaweka picha zangu mimi, alafu wewe ndugu yangu unajua kwamba yule ni mimi. Mtu anapoweka picha ukaona picha ni ya Sharif Majini, jitahidi kumpigia huyo mtu ili ujue kweli ni yeye Sharif Majini. Mpigie kwa njia ya video call, na ukimuona kwamba anachenga chenga, basi atakuwa sio mimi. Lakini ukiona umepiga video call ukaniona mimi ndio mwenyewe, basi nastahiki kuongea na wewe, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakitapeliwa, watu wengi wamekuwa wakiibiwa. Mtu anajifanya kwamba yeye ndio Sheikh Sharif Majini, alafu theni anakuwa sio yeye. Leo tutazungumzia tende, faida za tende. Tende ni tunda ambalo mara nyingi sana linatoka katika nchi za Kiarabu, falme za Kiarabu kama vile Omani, kama vile Dubai, kama vile Yemeni na kama vile Saudi Arabia, Kuwaiti.
nchi zote zile za Kiarabu. Tende ni tunda ambalo limesifika sana ndani ya Qur'ani, limesifika sana katika watu mbalimbali ambao wamekuwa wakilitumia. Hata sisi Waislamu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuwa tukitumia tende, lakini tunaiona tende kama tende na wala hatujui faida za tende. Lakini tende imekuwa leo na msaada mkubwa sana, kwa sababu tende hata kwa wale ambao wanaotumia juisi yake, kwa wale ambao wanaotumia juisi ya tende imekuwa na faida kubwa sana. Ukitumia juisi ya tende unapata faida kubwa sana. Mpaka wengine wamekuwa wakijiuliza kuhusu nguvu za kiume. Ni kweli tende ukiisaga vizuri juisi yake, ukachanganya kidogo na asali, ukachanganya kidogo na karanga au korosho, ukachanganya kidogo na maziwa kwa mbali, asali kwa mbali, au usiweke asali ikabaki tende, korosho, karanga, ukachanganya na maziwa, alafu ukaisaga vizuri, basi ukiinywa inaenda kuchangamsha mwili wako na kuufanya mwili wako kuwa katika standard nzuri na katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo faida za tende katika tiba au tende na matibabu au tende inatibu mambo mengi sana katika mwili wetu. Lakini kabla ya kuingia katika mfumo wa tende, kuna kanuni za uchaguzi katika ulaji. Kuna kanuni ambazo mtu anatakiwa kujua katika vyakula vingi sana, hususan vyakula vya viwandani tunavyokula. Kuna matunda, kuna mboga, kuna vinywaji kama vile juisi, kuna soda, kuna chai, kuna kahawa na kadhalika. Hivi vyote na vingine visivyokuwa hivi tulivyovitaja hapa, mlaji na mlaji kama atakuwa anavila bila ya utaratibu na bila ya maelekezo na bila ya kutambua, basi vinaweza vikamletea madhara. Chakula unapokula kinaweza kikakuletea faida ya kukujenga mwili wako, lakini chakula unapokula kinaweza pia kikakuletea hasara katika mwili wako. Katika Qur'ani na katika aya mbalimbali tumeambiwa, enyi watu kuleni vilivyo katika ardhi, enyi watu kuleni vilivyo katika ardhi, halali na vizuri. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa ale vilimo katika ardhi. Vitu vyote katika ardhi vilivyo tunatakiwa tuvile, lakini tunavyotakiwa tuvile ni vile ambavyo ni vya halali, lakini pia ni vizuri, na wala msifuate matamanio ya sheitani. Bila shaka yeye kwenu ni adui dhahiri. Aya hii ni Qur'ani sura ya 2 aya ya 168. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, anaendelea kufahamisha kuhusiana na vyakula. Hivi vyote tunazungumzia vyakula. Na kuleni katika vile alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vilivyo halali na vizuri, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi mnamwamini. Hii ni Qur'ani sura ya 5 aya ya 88. Qur'ani sura ya 2 aya ya 68 na Qur'ani 5 aya ya 88. Lakini vile vile katika aya hii ifuatayo ambayo Mwenyezi Mungu anasema, na kuleni vizuri na kunyweni vizuri, lakini msipite kiasi tu, hakika yeye Mwenyezi Mungu hawapendi wapitao kiasi, wapindukiao mipaka. Qur'ani aya ya 7 mpaka aya ya 7:31. Qur'ani aya ya 7:31. Aya kama hizi ndani ya Qur'ani ziko nyingi sana ambazo zinamfanya mwanadamu kumpa matumaini ya kula chakula kilichokuwa bora, chakula kilichokuwa kizuri. Lakini Qur'ani imekutahadharisha kwamba usile kwa kupitiliza. Jambo la msingi katika aya hizi hapo zinaainisha, tunajifunza kwamba kuwa lazima tufanye uchaguzi wa vile vyakula tunavyotaka kula, na pia katika uchaguzi huo tunapata vigezo vitatu vinavyopatikana katika aya hizo. Kwanza, kigezo cha kwanza, uhalali, kwamba chakula kinatakiwa kiwe na halali, sio chakula tu kwamba mtu unajilia. Kigezo cha pili, ubora, chakula kinatakiwa kuwa na ubora. Kigezo cha tatu, kula kwa kiasi, usile mpaka kule unavimbirwa, sio vizuri. Uchaguzi wa chakula na kigezo cha uhalali, hikima yake moja, Ni kuwasaidia watu katika jamii kuwa katika amani na utulivu wa kweli. Ukishakula unapata amani na utulivu na kweli. Lakini ikiwa mambo yataendeshwa kwa kuzingatia kigezo hiki itakuwa kheri kubwa, sababu watu wakizingatia kigezo hicho watakuwa wanachuma kwa misingi ya halali, kwamba tutakuwa tunatafuta riziki zetu kwa halali, bimaana dhulma mbalimbali kama vile wizi, ujambazi, rushwa, ulaghai, nchi moja baada ya moja kuporomoka rasilimali za nchi nyingine kwa sababu ya wizi, njaa tu, biashara ya ukahaba, ushoga, usagaji, dawa za kulevya, rushwa ya ngono, kupunja vipimo, hivi vyote havitokuwepo kwa kigezo hicho cha awali kikifuatwa kama Allah alivyotuelekeza kwamba tukitafuta riziki zetu kwa halali, tukitafuta riziki zetu kwa haramu tutaiba, tutakuwa mafisadi, tutafanya mambo mabaya, utamdhuru mwenzio, ili mradi wewe ili uweze kufika katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini ubora kuhusu uchaguzi kwa kuzingatia kigezo cha pili katika ubora ni kigezo muhimu kwa uimara, kwa afya ya kiwiliwili, kwamba kuna uimara na kuchagua chakula kilichokuwa kizuri, na utapata faida kubwa na maana kubwa sana, kwa sababu chakula ambacho utakachokuwa unakula kitakuwa kinakunufaisha wewe na mwili wako. Lakini haitakiwi watu kula kwa israfu, kula kwa israfu, kutupa vyakula na kuviona kwamba vyakula hivi kwa sababu unavyo vingi unavifanyia israfu. Sasa tende ni maarufu sana katika nchi za Kiarabu. Ukanda wa mwambao wa Tanzania ni miongoni mwa vyakula vyenye faida kubwa mwilini. Ukanda wa mwambao katika bahari ya Hindi. Sifa ya kwanza ya tende, ina uwezo wake, ina uwezo wa kuupa mwili ina uwezo wa kumpa mwili, yani wale wenye matatizo ya moyo kukosa nguvu, mwili unapata energy kubwa sana. Ukijiona wewe mwili wako kwamba una matatizo, upati nguvu, basi unaweza ukasaga juisi ya tende ukapata mwili wako nguvu. Ni mlo tosha unaopaswa kuwepo katika orodha ya milo yetu ya kila siku. Yani tende, watu wa zamani, Waarabu, mitume na manabii walikuwa wakila tende na wakishiba. Unakula tende unapata energy katika nguvu katika mwili wako. Wale ambao wanapata maradhi ya kichawi, maradhi ya kuto kujitambua, maradhi ya kimisukosuko, unapokula tende basi tende inakupa faida kubwa sana. Lakini pia vizuri kujua siri ya kupendwa hata kutajwa sana kwenye vitabu vya Allah kwa tunda hili lina umuhimu na faida gani katika mwili wa binadamu, kiasi cha kuwa maarufu sana, kiasi cha kwamba leo watu wengi wameliona kwamba tende ni tunda maarufu sana. Wanasayansi wa masuala ya vyakula wamelifanyia utafiti tunda hili na kugundua kwamba sifa yake kubwa kuwa chanzo kikubwa cha virutubisho na nishati ya mwili, energy. Mtu akila tende mwilini huweza kupata nguvu mara moja zaidi. Hivyo ni wazi kuwa kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha nishati katika mwili, mtu anaweza kuendelea kuishi kwa kula tende na maji tu. Inasadikika kuwa mwanadamu anaweza akaishi kwa kula tende na maji peke yake. Tende ina virutubisho muhimu sana na vya msingi sana kama vile calories, calcium, protein, potassium, magnesium, phosphorus, vitamin A, folate, ambavyo vyote ni muhimu kwa kinga na ustawi wa mwili wa mwanadamu. Tende ina kiwango kikubwa cha kamba ambayo ni muhimu kwa ulinganishaji na chakula na kuwezesha kupatikana kwa choo kirahisi. Tende inasababisha pia mmeng'enyo mkubwa wa utumbo mdogo na utumbo mkubwa ili kuweza kujimeng'enya vizuri unapokula tunda la tende. Tende ina uwezo wa kutoa kinga ya saratani. Tende ina uwezo wa kutoa kinga ya saratani dhidi ya maradhi ya kansa ya utumbo, colon cancer. Vile vile ina uwezo wa kuimarisha afya ya moyo na kukinga na maradhi mengine kwa kunywa juisi yake ambayo hutengenezwa kwa kulowekwa ndani ya maji usiku kucha, kisha kutumia juisi hiyo ya tende kuwezesha kutibu magonjwa mengine kama vile tumbo, ikiwemo kujaa gesi, kuharisha na kuchafuka kwa tumbo. Kwa wale wenye matatizo hayo ya tumbo ni vizuri ukapata juisi ya tende. Vile vile tende kwa wale wenye matatizo ya alcohol, bimaana kwa wale watu walevi wa kupindukia ambao miili yao imejaa sumu, Tende huweza kuwa na msaada mkubwa wa kuondoa sumu hizo katika mwili wao. Tende hutanua kizazi kwa mjamzito na kusaidia kutokumwaga damu nyingi wakati wa kujifungua. Ndio maana mwanamke mjamzito huwa tunamsihi sana aweze kula tende. Anapokula tende basi inakuwa ni faida kubwa sana. Tende huongeza damu kwa wingi sana, bimaana tende huongeza damu kwa kasi ya hali ya juu kabisa. Pia tende huchelewesha ngozi kuchakaa mapema. Kwa wale ambao ngozi yao inachakaa mapema, tende inafanya ngozi na inarahisisha kuto kuchakaa mapema. Ikiwa ni maana tende huchelewesha ngozi kuchakaa mapema, kuzeeka pia. Tende ina uwezo wa kufanya usiwahi kuzeeka. Vile vile ndani ya tende kuna glucose ambayo ina faida nyingi sana, hususani kwa wafugaji, kukaza moyo na kufanya kuwa imara muda wote pahala popote. Hivyo ni wazi kuwa watu mbalimbali au Waislamu wanapofunga swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au hata kufunga sunna kama mwezi wa 13 au wa 14 na 15, na pia kufunga siku ya Jumatatu na kufunga siku ya Alhamis, nao hawa wanahitaji kufuata vyakula vya kurejesha nguvu, virutubisho na nishati muhimu ambavyo vikikosekana kwa siku nzima wakati walipokuwa wamefunga, vitu hivyo hurudisha haraka sana kwa mfungaji akifuturu tende awali yoyote. Yaani unapokula tende kuna baadhi ya vitamini ambavyo wewe ulikuwa umefunga umevikosa mchana kutwa kwa sababu haukula. Kwa hivyo unapokula tende inarudisha vile vitamini kwa haraka mno sana, ndugu zangu. Lakini pia tende inaimarisha nguvu ya macho kwa wale ambao wenye matatizo ya macho na matatizo ya kutokuona usiku, night blindness. Na kwa ujumla faida za tende ni nyingi, na unaweza kula tende kwa namna mbalimbali kama vile kuchanganya na maziwa na mkate au vitafunwa vingine. Ifanywe tende kuwa ni sehemu ya mlo wako kila siku ili upate faida lukuki. Unapokula tende kila siku unapata faida lukuki, lakini pia ndo chakula ambacho hakichezewi na washirikina. Lakini tende unaweza kuzichanganya na chakula unachokula baada ya kuzitoa kokwa zake na ukawa ni mwenye kuzitumia, kama vile ndizi mbivu unatumia na tende zinazotumika katika kuleta ladha nzuri ya chakula. Fanya hivi kwa tende uone mabadiliko yake ya chakula, hamu ya kula na mengine mengi zaidi. Lakini pia tende inaendanaje na mfumo wa uzazi? Ni kweli na hakika kwamba tende ina manufaa makubwa sana kwa mwanadamu. Matunda yote yana faida, lakini tende ni bora yao, kwani wanasayansi wamebaini kwamba tende ni tunda peke yake lenye kumiliki vitamini zote anazozihitaji mwanadamu katika mwili wake, hususan mjamzito na mnyonyeshaji. Kwa hivyo mnyonyeshaji anahitajika apate tunda la tende na mjamzito anahitajika pia apate tunda la tende. Viungo vya uzazi sasa. Viungo vya uzazi ni viwanda maalum vinavyomwandaa mwanadamu aliye mtukufu kuja hapa ulimwenguni, bimaana kuja hapa katika dunia. Viungo vya uzazi ni kiwanda kinachozalisha wanadamu wengi. Baada ya kuwa kazi zake zimefanyika, huweza kutungwa mimba ambayo kwayo itakuwa ikihitaji mahitaji yake ya muhimu kama vile kulishwa, kukuzwa, ukuaji, na mara nyingi zoezi hili huwa linachukua miezi 9 au zaidi, pia hata pungufu kwa mwanadamu kukamilika. Baada ya hapo huwa ni yeye mwanadamu kuzaliwa. Muungano wa mbegu za kiume, yai la kike hufanyika katika mirija ya falopio. Baada ya yai la kike kuungana na mbegu za kiume, yai hilo husukumwa pole pole kuelekea chini kwa kujikunja na kujikunjua kwa misuli hadi kuingia katika mji wa mimba. Mji wa mimba ni kiungo ambacho kimetengenezwa maalum kwa kutunza na kukuza kiumbe kipya kilichoumbwa baada ya muungano wa yai la kike na mbegu ya kiume. Kishambulio hujihusisha kwenye ukuta wa maji ya mimba, na kwa kupitia ukuta huo kiumbe hicho hupata chakula chake pamoja na hewa, vyote hivyo vikiwa vinaletwa na kapilari za mama mjamzito. C. Mbegu za kiume hutengenezwa katika sehemu mbeleni ya mwanaume penye uzazi, bimaana katika korodani. Makorodani yamehifadhiwa katika kifuko cha ngozi ngumu kabisa kidogo kiitwacho kwa Kiingereza kimombo scrotum. Kutoka kwenye makorodani mbegu za kiume husafirishwa kwa mirija
Na mbegu hadi kwenye uume. Kwa hiyo uume au dhakari ni kiungo kilichotengenezwa maalum kwa kuingiza mbegu za kiume kwenye uke wakati wa tendo la ndoa. Vyakula muhimu kwa mama mjamzito baada ya kupatikana sasa tendo la ndoa na yeye kupata ujauzito. Vyakula muhimu sana kwa wale ambao ni wajawazito kama vile calcium, madini ya chuma, iron, vitamin B9, folic acid. Hivi vyakula ni muhimu sana kwa wajawazito na ni vitu vyote vinavyohitajika kwa mjamzito na ni muhimu. Mgonjwa mwanamke mwenye mimba, nafsi huwaambia ukimwona mwanamke anakula mchanga, kwamba kuna wengine wanaambizana ukimwona mwanamke anakula mchanga kuna kitu kimepungua katika kumuumba mtoto, lakini usimwachie kwa sababu nafsi hiyo inampelekea akala mchanga, udongo, asile. Tafuta vitu ambavyo vinaweza kurejesha nguvu kama vile tende. Mwanamke anayependa kula sana mchanga aache kula mchanga au udongo, na badala yake ajikite kula tende, sio kula udongo. Udongo wenyewe hauliwi kawaida, na ukiliwa huwa na madhara tu, kwa sababu mwanamke mwenyewe anaongoza katika mwili wake, maana yake kuna kitu katika kumuumba mtoto kimepungua. Sasa akitafuta anaweza kukipata katika mazingira magumu, pengine anaweza kukipata katika ndizi, ale ndizi, ale miwa, mihogo au hembe, lakini bora zaidi mwanamke mjamzito anatakiwa kula tende. Tende lina faida kubwa sana. Sasa hivi tutakuwa tunaenda darasa kabisa. Leo tunazungumzia faida ya tende kwa mjamzito, faida ya tende katika nguvu za kiume, faida ya tende kwa mtu ambaye hana nguvu za kutosha katika mwili wake, faida ya tende kwa mtu ambaye ubongo wake haunasi vizuri mapema. Ndio maana tende imekuwa jambo muhimu sana kwa wajawazito, wanaonyonyesha, hata wale wasionyonyesha wala wasio na ujauzito. Tende kwao ni muhimu sana, na wala sio mchele mkavu wala udongo. Kuna wajawazito wanakula mchele mkavu na udongo, hivyo wanavyopenda kuvitumia wanawake huwa vina madhara makubwa kama huo mchele mkavu pamoja na udongo. Tahadharini sana wanawake mnapokuwa wajawazito. Vyakula visivyofaa kwa mjamzito. Vitu visivyofaa kwa mjamzito kutumiwa ni vingi sana, isipokuwa tunaweza kuorodhesha kwa uchache. Mfano, kutafuna mchele mkavu haifai, kula udongo pemba haifai, kuvaa skin jeans, visoksi vya Kichina tight na kadhalika haifai. Kwa ujumla vitu hivyo kwa mwanamke awe mjamzito au asiwe mjamzito havimfai kwa namna yoyote. Hata wakati mwingine bila hata kuwa mjamzito huwa ni mwenye kusumbuliwa na adha hii ya kutokwa na maji ukeni sababu ya mchele mkavu. Kutafuna mchele mkavu hususan kwa mwanamke husababisha wakati akiwa mjamzito kutokwa na maji mengi sana ukeni, madhara yake. Kula udongo kwa mwanamke au wanawake walio wengi wao ambao kwao imekuwa ni desturi hii ni mbaya sana, kwani udongo huo baada ya kula huwa unakuwa unakaa tumboni na hautoki isipokuwa mpaka akifa ndio huwa unatoka, na utokaji wake huwa ni mwingi kiasi kwamba hata ukiweka ndoo inaweza ikajaa. Kwa hiyo inakuwa ni udhia na kero kwa wahudumu watakaokuwa wanamhudumia kwa ajili ya kuandaa kuwa mwenye kwenda kustiriwa. Kuna baadhi ya maiti wakifa wanapokamuliwa, basi udongo unatoka mwingi sana na uchafu ni mwingi sana, na haya maudongo baadaye yanaenda kusababisha uvimbe kwa mwanamke. Ndio maana wanawake wengi uvimbe unakuwa haupungui sana. Lakini kuvaa skin jeans, visoksi vya China, tight, mavazi haya yametokea kuvamiwa na kasi kubwa na wimbi la wanawake, hasa baada ya mabadiliko ya teknolojia. Wanawake hawa baada ya kuvaa nguo hizo, mawasiliano analog na kuhamia katika mfumo wa digitali umewaletea madhara makubwa sana. Haifai hizo nguo. Madhara yake ni makubwa zaidi iwapo wanawake wameyaona kuwa ni mepesi katika maisha yao. Mavazi haya ndio chanzo cha vitambi kwa wanawake, bimaana protini ikijaa badala ya kutupwa kuhifadhiwa katika bohari ya vyuma, bimaana makalio, inaonekana imejaa baada ya kubanwa na mavazi hayo na kuwa ni yenye kutupwa. Kwa hivyo si vizuri katika tumbo, na hapo ndio inakuwa chanzo cha vitambi kwa wanawake wengi. Ndio maana wanawake wengi mavazi pia yanayobana miili yao na nini na kuvaa vitini na viskini tight vinasababisha madhara makubwa kwa muda mrefu, mtu anakuwa ni mwenye kuvaa hayo mavazi. Lakini pia vile vile mavazi haya huwa yanabana mishipa ya hisia na kupelekea ipate hitilafu na kuwa inapelekea mpaka matatizo ya kunasa ujauzito. Inakuwa ni jambo ambalo ni muhali Bimaana anapata ugumba, yani uwezo wa kunasa ujauzito unakosekana kwa mwanamke na anakuwa afurahikii tendo la ndoa. Pia mavazi haya huwa yanaharibu shepu ya mwanamke na kumfanya kuwa tofauti na mwanzo ambapo alikuwa hajawahi kuyatumia mavazi haya. Bimaana huwa yanaondoa utamu, raha na ladha ya mwanamke na kumletea udhia na kero. Kazi inabaki kwenu nyinyi wanawake kupima, kuchekecha na kuchagua unga au maji, na mambo ya msingi kabisa ambayo wewe unatakiwa uweze kuyajua. Mimi nimekupa faida ya tende na namna yake tende jinsi inavyoweza kukusaidia wewe na kukuweka sawa. Lakini tende inavyowasaidia wajawazito, hapo sikiliza vizuri. Tende ni tunda ambalo linawafaa sana wajawazito haswa, kwani wao iwapo watalitumia watastaajabu kwa namna itakavyowasaidia wakati wa kujifungua. Tende inamsaidia mjamzito au tende na wajawazito. Faida za tende kwa mjamzito. Unaweza ukaandika hivyo ndugu yangu hapo mwandishi, faida za tende kwa mjamzito. Utafiti unaonyesha kuwa tende husaidia kutanua misuli ya mji wa mimba wakati mwanamke anapokaribia kujifungua. Kuna wanawake wengine misuli yao inabana mpaka wanajifungua kwa operation. Husaidia kumfanya mwanamke asipate damu nyingi sana wakati wa kujifungua, kwamba asitoke. Lakini pia tende hupunguza uchungu iwapo mwanamke alijiweka utaratibu wa kula tende katika kipindi cha kukaribia kujifungua. Kwa wanawake wengi wajawazito, haswa wale wanaopata matatizo wakati wa kujifungua, huweza kujifungua kwa urahisi iwapo walitumia tende angalau kuanzia wiki moja kabla ya kujifungua. Mnashauriwa wanawake, wiki moja kabla ya kujifungua anzeni kutumia tende. Vile vile tende ni chakula bora sana kwa mjamzito na kwa mama mzazi, kama tulivyoona katika aya zilizotangulia zinavyoeleza manabii Isa kuwa baadhi ya Bi Mariam kukamatwa na uchungu, ilibidi afahamishwe kuwa atikise shina la mtende. Mama Mariam alitikisha shina la mtende aweze kula tende hizo na kunywa maji yaliyokuwa yakitiririka chini mbele yake, ili tende hizo ziweze kumpatia nguvu ya kumpunguzia uchungu na uzazi. Mama yake Yesu alitikisa shina la mtende na akala tende akajifungua kwa wepesi zaidi. Na pangekuwa na chakula bora kwa mjamzito, kwa mzazi kuliko tende, Bi Mariam angelifahamishwa. Lakini kwa sababu Bi Mariam aliambiwa tikisa mti wa mtende, kwa hivyo hapa tunajua kwamba mtende una faida kubwa sana. Kwa kuwa hakuna chakula bora kwa mjamzito, kwa mzazi kuliko tende, ndio akafahamishwa kuwa atumie nini? Tende. Tende kwa wazazi ni chakula kinachowafaa sana kutokana na usumbufu na adha waliokuwa nayo hapa na pale. Tende imekuwa msaada mkubwa kwao, hususan kwa kuongeza nguvu, pia vile vile hata kwa wale waliopungukiwa damu, wanawake ambao wamepungukiwa damu wajawazito, na wale ambao matumbo yao walipungukiwa yanayowasumbua sana, tende inafaa msaada mkubwa sana kwao, na wale ambao wamekuwa wakipata mateso makubwa sana ya choo, kwamba upati choo, msagano mkubwa, utumbo mkubwa na udogo, unapata tabu, tumia tende. Wengi wao wakiwa ni wenye kutoa gesi pindi waendapo msalani, pia hata kwa wale ambao ukaa zaidi ya siku mbili. Kuna watu wengine hawapati choo, basi tutumia tende. Ndugu zangu, tende ina faida kubwa sana. Na leo katika darasa letu, kwa sababu tumesema tutaelezea mambo mengi, nimeeleza faida ya tende kwa wanawake wajawazito, wanawake ambao wanapata tabu katika kujifungua, wengine mpaka wanatumia operation. Nimeeleza faida ya tende katika nguvu za kiume, ni nzuri sana, ambayo imekuwa inasaidia kwa watu wengi sana. Lakini pia tende kufanya ubongo wako kuwa mzuri, lakini kufungua kwa tende na maji hurudisha glucose iliyopungua wakati ulipokuwa umefunga. Vitamin kinga mwilini, glucose nguvu mwili. Kwanza upate vitamin, lakini pili upate kinga. Kwa namna hii tende ndiyo maana ikawa yenye kutajwa sana katika Qur'ani. Mtende una mengi, na mtende ni ndugu yake mnazi na mchikichi. Mtende una faida 100 na mnazi una faida 100, kama Sahihi Bukhari alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadarasisha akasema, nambieni na mimi mti ambao unafaa na muumini. Wakaingia msituni. Abdullah ibn Umar akasema, mimi nikajua kuwa ni mtende, lakini nikaogopa kusema kwa sababu Omar uko, Abubakari uko, nikaogopa kusema nitasema nini, nikanyamaza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona maswahaba wameingia mbali, Akasema mtende, mtende ndiyo mti unaofaa. Mtende, mtende ndiyo mti unaofaa. Na hakuna kitu kizuri kama tende. Kuna baadhi wanasema tumeambiwa tufungue kwa tende kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu na Arabuni tende ni nyingi. Wanakosea kusema hivyo. Kwenye tende kuna madini ambayo yachukuana na binadamu kwa haraka. Mfano, umefunga wewe, kuna vitu vimeshangaa, kuna vitu vimepotea. Hakuna kitu kifaacho kama tende. Tende inakusaidia katika mambo mengi. Tende ni chakula kizuri sana ndani ya madini. Kuna tende sampuli 100 na zaidi ambazo ziko katika tende na zinasaidia sana. Na tende zina faida kubwa sana ukijua namna ya kuzitumia. Maana yake tende kuna kabila 10 kuanzia Buswi, Barahi, Rutwabi na Rutwabi ndio humsaidia mwanamke katika kusafisha uzao. Tende husaidia katika kumsafisha mwanamke na kuleta mambo mengi sana. Siri ya tende na faida zake ni nyingi. Siri ni maarufu sana kwa watu wengi kuitambua. Pia siki ina maana, yani kukitumia siki na tende. Siki ni maarufu sana kwa watu wengi kuitambua pia. Siki ina maana nyingi sana. Hili ni darasa lingine tutakuja kueleza. Ndugu zangu wapendwa, sasa hivi nitakuwa natoa darasa kuzungumzia mambo mbalimbali kama vile tende, faida ya tende kwa mjamzito, tende na mjamzito faida yake ni nini, faida ya siki ya tende, yani kuna siki ya tende faida yake ni nini. Watu wengi wamekuwa wakigombania juisi za tende, kanyweni huko Magomeni, Kariakoo, kama huko Oman, huko Dubai, Abu Dhabi, huko Qatar, Doha, Marekani, Uingereza, tafuta tende, saga, wape watoto wanywe, wachangamshe akili, ubongo mkubwa wa medula oblongata unachangamka, basi utapata faida kubwa sana. Ndugu yangu anayejua zaidi ni Allah. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International, Facebook Sheikh Sharif Majini International, Instagram Sheikh Sharif Majini International. Kuwa makini na matapeli. Ukiandika Sheikh Sharif Majini tayari umenipata, basi masharifu ni wengi, lakini kuwa na tahadhari. Assalamu alaikum.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.